Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba basi tukae, naomba tukae kwa heshima, na tunapokaa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles. Kwa Matendo ya Mitume kifungu cha 6 ninasoma mstari kuanzia mstari wa 8. Matendo ya Mitume. Stephen received a great blessing. God gave him power to do great wonders and miraculous signs among the people. And some of the Jews, they were from the synagogues of free men, and it was called the group, included Jews from Cyrene, Alexandria, and Asia. They started arguing with Stephen, but the Spirit was helping him speak with wisdom. His words were so strong that these Jews could not argue with him. So they told some men. So they told some men, "We heard Stephen say bad things against Moses and against God. By doing this, these Jews upset the people, the other Jewish leaders and the teachers of the law. They became so angry that they came and grabbed Stephen and took him to a meeting of the High Council." Twende katika kitabu cha Nehemia mahali ambapo tulisoma. Book of Nehemiah chapter 6. Sitasoma yote, nitasoma kuanzia mstari ule wa 6. This is what the letter said. There is a rumor going around. People are talking about it everywhere. And by the way, Geshem says it is true. People are saying that you and the Jews are planning to turn against the king. This is why you are building the wall of Jerusalem. People are also saying that you will be the new king of the Jews. And the rumor is that you have chosen prophets to announce this about you in Jerusalem. This is king in Judah. Now I warn you, Nehemiah, King Artaxerxes will hear about this. So come, let me and talk about this together. Mstari ule wa 9. Our enemies were only trying to make us afraid. They are thinking to themselves, the Jews will be afraid and too weak to keep on working. Then the wall will not be finished. But I prayed, God, make me strong. Somebody say amen. Amen. Ninapenda kualika ili tuwaze kwa pamoja neno la Bwana. Na neno ambalo tunaenda kuliwaza siku ya leo ni kuhusu on how to deal with false accusation. Bwana Yesu asifiwe. Maanake dunia hii tunayoishi na wakati huu tunaoishi, kuna mambo ambayo inafanyika katika ulimwengu huu. Na tunapozungumza kuhusu jinsi ambavyo tutaishi ama jinsi ambavyo tutapambana na ushuhuda wa uongo ambao umewekelewa juu yetu ama ambao utawekelewa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, kama haujawahi shuhudiwa uongo, basi ni vizuri ujiandae kuwa siku moja inawezekana ushuhudiwe uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Maukuta. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anatengeneza zile maukuta, kuliibuka Sanballat and Tobias, wakaanza kumpiga, wakaanza kumdharau. Na mahali ambapo tumesoma katika kifungu cha 6 kulitokea maneno ambayo Nehemia hakuwa ameyazungumza na akawekelea. Inasoma hiyo barua tena. The rumor is going around. People are talking about it everywhere. And by the way, Geshem says it is true. People are saying that you, the Jews, are planning to turn against the king. This is why you are building the wall of Jerusalem. Look at this. Nehemiah is restoring the wall. He is on a mission. Lakini kuna watu hawaamini hiyo. Wanamwambia Nehemiah, your mission is not to restore the wall, but to overthrow the king. Amen. Lakini Nehemiah is not in that mission. Na watu wakawekwa na Sanballat akaandaa majeshi yake, but Nehemiah is still standing and rebuilding the wall. Wakamwita Nehemiah mkutano, wakamwambia njoo ukutane nasi. Nehemiah akawaambia sikuji, I'm on a mission of restoring the wall. At long last, ule ukuta uliweza kukamilika. Lakini kuna somo moja ambalo tunasoma kutokana na Nehemia kuwekelewa maneno ya uongo na kuakiusiwa maneno ambayo hakuyasema. Si kama ushawahi watu wakizungumza habari yako mpaka ukajiuliza, kwani kuna mtu kwani kuna Mulinge mwingine? Mimi naitwa Mulinge. Really? Kwani kuna Mulinge mwingine? Kwa sababu haya maneno yanayozungumzwa hapa pia mimi siyajui. Unajua kuna watu wanakujua zaidi ya vile unajijua. Yaani ukasikia maneno yako, umewekelewa maneno, umerushiwa maneno. Really? Really? I the one? How do you deal with that? Kwa sababu hata watu wengi wako gerezani, they are there because of false accusation. Watu wengi hawezi kuja kanisani leo, hawezi tangamana na watu leo. Watu wengi wamebeba chuki katika mioyo yao. Wewe ulinisema, sina uhusiano na wewe. How do you deal with that? Look at Jesus. Wakati mmoja Yesu aliambiwa na watu, the Pharisees and Sadducees, well, you don't have the power of God in you. You are using the power of Beelzebub. Really? Yesu aliyewaponya watu kwa nguvu za Mungu, aliyezifanya viwete kutembea, aliyewaondoa wengi gerezani, aliyewatoa wengi walikuwa wameongezeka kwa muda mrefu. Really? Is that the power of Beelzebub? Hawakuwa na nguvu za Mungu, na ndio walimkamata wakampeleka kwa Pontio Pilate, akasema huyu mtu sitaki kumhesabia. Bwana asifiwe. False accusation. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo alikuwa mtu aliyechaguliwa na Mungu baada ya kuuzwa na ndugu na marafiki zake na kwenda katika ile nchi ya utumwa. Akiwa mahala pale, mke wa mfalme, mke wa Potifari akataka walale na yeye. Yusufu akakataa. Mke wa Potifari akamwekelea maneno, Yusufu akaingia katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. False accusation. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 16, Paulo na Sila wakiwa katika hali ile ya kwenda katika hekalu, wakapatana na mtu aliyepagawa, wakamwombea akapona. Watu wakawawekelea maneno ya uongo na wakawabandika maneno. Paulo na Sila wakajipata gerezani. Hayo ni mambo ambayo yalifanyika kwa ndugu na wapendwa na hata Wakristo, na hata siku ya leo imefanyika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu anayeniambia, mtumishi wa Mungu, mambo haya unayosema yanaendelea katika maisha yangu. Mimi nimepakwa matope, nimewekelewa, hata mahali ambapo nilikuwa nimeolewa, nimefukuzwa. Waliniangalia wakaniambia, macho yako inakaa ya mchawi, ukawekelewa maneno, watoto wakatenganishwa na wako na ukaondolewa, hauna mahali pa kwenda. False accusation. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza kuhusu mambo mawili tu, na niko na imani ya kwamba Mungu atatubariki. Katika kitabu cha Nehemia mstari wa Make me strong. Bwana Yesu asifiwe. In the midst of accusation and when nobody is liking you, na watu hawakutaki na watu wanakuona namna ingine na watu wanakuweka. Nehemia ako katika hali ya kujenga ukuta, ukuta ashauanza, watu wamekuja wanamwambia hii sio mission yako, hii ni maneno ya uongo, wanamwekelea maneno. Nehemia anasema, "I pray to God, God make me strong." Salimia mwenzako nimwambie na Mungu akutie nguvu. Sometimes a matter of prayer, kwa sababu kuna watu wamepita katika hali ngumu, kuna watu hawajui waanzie wapi, kuna watu hawawezi wakaenda kwa vikundi vya watu kwa sababu wamewekelewa maneno ya uongo na wakabandikwa sura nyingine. God make you strong in the name of Jesus. Bwana asifiwe. I was also to preach to those who are in prison and they feel that what I've done, hii ni kitu nimewekelewa, hii sikufanya. Niseme ya kwamba na Mungu awatie nguvu wakiwa mahala pale. Paulo na Sila walivyokamatwa na wakawekwa gerezani kwa sababu ya kuwekelewa maneno ya uongo, ninaona Mungu akiwatembelea gerezani. Saa usiku katikati, Paulo na Sila wanaomba, "Mungu tutie nguvu," na Mungu kwa neema yake akawatoa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Walimshika Yusufu wakamweka gerezani, wakasema alikuwa anataka kulala na mke wa mfalme. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu akiwa pale gerezani, maneno ya uongo hayakuenda mbali. Mungu alikuja kumtoa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akaomba ombi moja tu. Nehemia, kumbuka, alikuwa mtu aliyefanya kazi kwa mfalme, alikuwa na assignment katika ufalme, lakini kwao kulipoharibika, Nehemia akamwambia mfalme, "Ishi milele, lakini sitaishi hapa kwako na kwetu kuna shida." Akaanza safari ya kwenda kurudisha ule ukuta. Akiwa hali ya kurudisha ukuta, kuna watu wamekuja, kuna watu wanamwambia maneno yasiyo ya kweli, wanamwambia Nehemia, wewe hakuna ukuta unajenga, wewe tu unataka kuoverthrow mfalme, unataka kujenga ukuta ili uchukue mamlaka. Nehemia akawaambia ya kwamba, "I will finish the war, but I pray that God make me strong." Sisi ni wanadamu na wakati mwingine tunaweza kukasirika. Unaweza kunitaja na nikwambie wewe, tuheshimiane na usiwahi niongelesha na hata nikwambie usiwahi kuja kwangu, kwa sababu hakuna wepesi mtu kukupaka matope na kukuambia maneno na kukuwekelea maneno yasiyo ya kweli. Hakuna wepesi. Maanake hata maneno mengine unayowekelewa hata wewe mwenyewe hujawahi yafanya, hata yako kwa mawazo yako.
Amen. Oh yes.
Kwa Nehemia hakukuwa na mawazo ya kuchukua ufalme, hakukuwa na mawazo ya kuoverthrow king, lakini watu wamemwambia Nehemia, "This is your mission."
Amen.
Paulo na Sila walipomponya yule msichana, kwa mawazo yao walifanya kazi ya Mungu, lakini wale waliotegemea huyu msichana kwa mapato wakamwekelea maneno. Paulo akaingia gerezani.
Amen.
Yusufu alipomwacha yule mwanamke na vazi lake, alifanya hivyo kujiheshimu, lakini mwanamke huyu akamwekelea maneno, Yusufu akajipata gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How I pray in the midst of accusation that God will make us strong. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo mengi ambayo inaweza kufanya watu wakuwekelea maneno ya uongo. Maana hata watu tunaosoma katika Biblia hawakuwekelewa maneno ya uongo kwa sababu walikuwa watu waovu ama walikuwa watu waliotenda dhambi. Unajua hata Mungu anaweza kukubariki mpaka unawekelewa maneno ya uongo. Me, I believe in God who lift from grace to grace. Yaani Mungu anayetoa mavumbini anaketisha na wafalme. I believe in that God.
Yes.
I believe in God who can heal. I believe in God whom when I mention his name, mapepo yanaondoka.
Amen.
With that, watu wanaweza kukuwekelea maneno ya uongo. Huu utajiri sio wa kweli. Na mtu akikufa katika kijiji unaanza kuangaliwa na jicho baya.
Amen.
Kwa moyo wako hata haukujua kama kuna mtu atakufa, lakini watu wamejua, wanasema ni huyu. Kuna watu wanaweza kuwa Kanisa, lakini kule nyumbani walikotoka wanaitwa wabeba majini, wabeba majini. Wanakuangalia hii hivyo, nasema kama kule kwetu wanawake wa Kangundo hawakai kwa ndoa. Sema yako ni tofauti na utakaa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. How I pray. Mimi nimeona watu wanateseka. Nimeona mama anaishi katika hali ya kilio kwa kijiji, watoto hawamsalimii, mpaka tukikuja kukutana ni kama ninataka kupinduka nirudi, kwa sababu wewe tukikutana uko na mudhara, tukikutana sitaona vizuri. Nilikuwa naona mzee mwingine aliyekuwa mzee huko kwetu, tulikuwa tunaenda shuleni. Mimi sikujua mzee kama alikuwa anakiusiwa maneno ya ukweli ama ni ya uongo. Tulikuwa tunaambiwa ukikutana na yeye ukienda shule, rudi ama utafute njia nyingine uende ukapitie, kwa sababu ukikuja kukutana na huyo mzee hivyo, wewe shuleni lazima utachapa leo. Na tulikuwa tunafanya hivyo. Wakati mwingine nikasikia watu wengine wakisema ukienda sokoni kuuza mbuzi, alafu siku imepita mbele yako, tafuta njia nyingine ya kupitia, kwa sababu hiyo mbuzi utauza hasara. How is squirrel connected na mbuzi yenye inaenda kuuza? How is that mzee connected na shuleni ninaenda? Na watu wakapakwa matope na wakaondokewa na wakakaa kama ni peke yake katika kijiji. May God make us strong. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu wa mwisho ambaye tunaenda kumwangalia ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 6. Inamzungumzia huyo tu na niketi kwa neema ya Mungu. Acts of the Apostles, ukifika kifungu cha 6 unaweza kusoma. Matendo ya Mitume imefika, acha nisome kuanzia mstari wa 8. Stephen received a great blessing. God gave him power to do great wonders, miraculous signs among the people. But some of the Jews who were from the synagogue, as it was called, mstari wa 11. So they told some men to say, "We heard Stephen say bad things about God and Moses." By doing this, these Jews and the teachers of the law, they became so angry and came and grabbed Stephen and took him to a meeting for the high council. Nataka kusummarize mambo ya Stephen. Stephen alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. He was full of wisdom. Na kwa sababu ya chuki ya watu na Wayahudi, wakaona Stephen huyu ni kama anatupea competition. Wakamwekelea maneno ya uongo, wakasema huyu mtu anaongea maneno maovu kuhusu Musa na kuhusu Mungu. Mungu aliyemsaidia Stephen really? Stephen anasema anaongea mambo mabaya kuhusu Mungu aliyemsaidia. Wakamshika Stephen, wakampiga, wakampiga na mawe. Lakini kabla Stephen hajakufa, alisema ya kwamba Bwana uwasamehe. Bwana asifiwe. Finally, in the midst of accusation, forgive them. Forgive and move on with your life. I told you when Nelson Mandela was in prison na akateswa sana kule, alipotoka kwa prison, akiwa katika mlango alisema ya kwamba I don't care what they did to me in prison, but I have to forgive them. Because if I don't forgive them, I will still be in prison hata nikitoka. Kuna watu walikupaka matope mpendwa. Kuna watu walikuongelelea maneno na unawabeba hata saa hii. Wengine uliwacha kuongelesha, wengine ukafuta namba zao. Stephen alishikwa bila hatua, bila hatia, No matter what is happening in your life, no matter how you have been accused, wasamehe. Jambo la pili, omba Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako. Inamisha kichwa chako chini tunapoomba. Neno la Mungu limekuja kwa njia ambayo Mungu alikusudia neno itufikie. Yesu aliwekelewa mambo mabaya. Paulo na Sila wanaumia gerezani kwa sababu ya kuwekelewa. Yusufu akawekelewa akawekwa gerezani. Naweza kuwa mpendwa, ninapozungumza na wewe siku ya leo, kuna mambo mengi umewekelewa, mengine ulifanya, mengine hukufanya. Naweza kuwa hata jina lako walibadilisha. Naweza kuwa hata watu hawakuoni vizuri. Walipomweka Yusufu gerezani, walimweka kama mhalifu. Nehemia alikuwa na mpango mwema katika maisha yake wa kurudisha zile maukuta. Lakini watu hawakuelewa jambo hilo, akawekelewa kwamba si ukuta anarudisha. Nehemia akamwambia Mungu, nitie nguvu. Inua mikono yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu.